Kila mmoja pasipo kujali dini anakaribishwa katika uwanja wa Uhuru katika tamasha la Urafiki 2022 na Dr. Peter Youngren. Tarajia upendo wa Mungu kuleta uponyaji na tumaini kwako na kwa familia yako. Hakuna kiingilio cha tamasha hili, ni bure kuanzia Alhamis tarehe 23 Juni hadi Jumapili tarehe 26 Juni saa 9 alasiri. Dr. Peter Youngren sio mponyaji, ila ameona Mungu akifanya miujiza isiyopingika katika mataifa zaidi ya 60. Vipofu wameweza kuona, viziwi kusikia, viwete kutembea, familia zimeokolewa, watu kufanikiwa na maajabu mengine mengi yametokea kwa sababu ya upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Peter Youngren husema siinui dini moja juu zaidi ya nyingine, ni upendo wa Mungu kwa watu wote. Ni tamasha la Urafiki 2022 uwanja wa Uhuru, Jumanne tarehe 23 Juni hadi Jumapili tarehe 26 Juni saa 9 alasiri.
Mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa 98.1 Wapo Red FM. Hii ni tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2022, ikiwa ni siku ya Ijumaa, na kwa moyo mkunjufu kabisa karibu katika kipindi ukipendacho Meza ya Busara. Mimi ni Edna Malisa, tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Leo katika Meza ya Busara tunazungumzia tamasha kubwa la Urafiki pamoja na semina ya watumishi wa Mungu. Matukio makubwa kabisa ambayo yatakuwepo hapa Dar es Salaam kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 26 mwezi huu. Na matukio haya yanakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Daktari Peter Youngren, mwanzilishi wa World Impact Ministry kutoka kule Canada. Ndio ambao wameandaa matukio haya, na Wapo Radio na Wapo TV tuko kwa ajili ya kukujuza nini kitajiri, lini, wapi na kitaendeshwaje. Hapa studioni niko na watumishi wa Mungu. Niko na mwakilishi wa Daktari Peter Youngren kutoka Canada ambaye yeye ni mratibu wa matukio yote ya huduma ya World Impact Ministry, ndiye anayeratibu. Yeye ni mchungaji Jacob Wanderstein. Lakini niko na mtumishi wa Mungu Daktari Mtume Peter Rashid Abubakar. Yeye ni msemaji wa Umoja wa Mitume na Manabii na askofu mkuu wa Mito ya Baraka, Askofu Bruno Mwakibolwa. Maongezi yetu hapa, kwa sababu mtumishi wa Mungu kutoka Canada hazungumzi kwa ufasaha sana lugha ya Kiswahili, yeye atakuwa na mtafsiri. Tutaendesha kipindi hiki kwa lugha ya Kiswahili, lakini mtumishi wa Mungu Jacob Wanderstein akizungumza, basi mkalimani wake atamsaidia tupate kujua nini kinajiri. Ninaanza na mtumishi wa Mungu Jacob Wanderstein kutoka kule Canada.
I'm starting with the man of God, Jacob from Canada. Could you please introduce yourself?
Yes, I am Pastor Jacob, and I am the associate pastor of Dr.
Ndio, naitwa Mchungaji Yakobo
Peter Youngren
na ni mchungaji mshiriki wa Daktari Peter Youngren
and his coordinator.
na mratibu wake.
So I've been with him in many places around the world,
Kwa nimekuwa naye katika maeneo mengi duniani kote,
coordinating gospel seminars for pastors,
ratibu semina za wachungaji
and then gospel festivals or friendship festivals.
na matamasha ya Injili au matamasha ya kirafiki.
Asante sana mchungaji Jacob. Mchungaji askofu mkuu wa makanisa ya Mito ya Baraka, Askofu Bruno Mwakibolwa yuko hapa na ni kazi ya jicho. Askofu, bila shaka watazamaji na wasikilizaji wangependa kukufahamu vizuri.
Asante. Asante sana mtangazaji Edna. Kweli naitwa Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, askofu mkuu wa Mito Baraka Church, na nimekuwa mwenyekiti wa makanisa ya Pentecost mkoa wa Dar es Salaam toka mwaka 2010 mpaka 19, lakini pia nilikuwa mjumbe wa kamati kuu tendaji ya baraza la makanisa ya Pentecost kitaifa toka mwaka 2013 mpaka 16. Nakushukuru sana msikilizaji utakapokuwa tayari kuwa nasi katika kipindi hiki kutusikiliza.
Asante sana. Huyo ni Askofu Bruno Mwakibolwa. Ukiona wazee wenye hekima zao kama hao wako hapa, hii ni kuonyesha kwamba tamasha la Urafiki ni tukio kubwa kabisa, na ndio maana tunalizungumza. Mtumishi wa Mungu Peter Rashid Abubakar, karibu.
Ya, nashukuru sana. Mimi naitwa Mtume Daktari Peter Rashid Abubakari ambaye ni msemaji mkuu wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania. Tuna tukio zuri, neema ya Mungu imetukumbuka Tanzania, Dar es Salaam. Asante.
Nirejee kwako mchungaji Jacob Wanderstein kutoka Canada mpaka Dar es Salaam
From Canada all the way to Dar es Salaam
kwa ajili ya tamasha la Urafiki.
for this friendship festival.
Lakini tungependa kujua kwa nini hasa Dar es Salaam?
But we want to know why Dar es Salaam now?
We are preparing for a great gospel festival
Sasa tunajiandaa kwa ajili ya kampeni kubwa ya Injili
that will be held at the Uhuru Stadium,
itakayofanyika katika viwanja vya Uhuru kuanzia 23 mpaka 26 mwezi wa 6 mwaka huu,
June 23 to 26. And then we have a gospel seminar for pastors and leaders that will be at the Diamond Jubilee Hall, June 21 to 23.
na ndipo tutakapokuwa na semina ya Injili kwa ajili ya wachungaji na viongozi wetu mbalimbali wa kanisa itakayofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee 21 mpaka 23 mwezi wa 6 mwaka huu.
And so I've been here for almost 1 month now,
Na nimekuwa hapa kwa takriban mwezi mmoja sasa
making a lot of preparations.
nikifanya maandalizi ya namna nyingi.
We are working with various denominations.
Tunashirikiana na madhehebu mbalimbali
We are working with the Lutheran Church, the Catholic Church, Anglican, AIC, Mennonite, Baptist, and Moravian.
kama vile Walutheri, Wakatoliki, Waanglikana, AIC, Mennonite, Baptist na Moravian.
This is an event that is coordinated through all denominations.
Ili ni tukio ambalo linaratibiwa na madhehebu yote.
So that's why I'm here.
Sasa hiyo ndio sababu niko hapa.
It's a pleasure working with my brothers here.
Nafurahia na ni heshima kwangu kufanya kazi na ndugu zangu hapa,
And we are really believing that this event
na tunaamini kwamba tukio hili
will be the greatest ever event in all of Dar es Salaam.
itakuwa ni tukio kubwa kuwahi kutokea hapa Dar es Salaam.
This will be a very unique event that has never happened in Dar es Salaam.
Itakuwa ni tukio la kipekee ambalo halijawahi kutokea Dar es Salaam.
There has been many crusades here, but we are doing something very special, and I will be happy to talk about that later.
Tumekuwa na mikutano mingi hapa, lakini tunafanya kitu fulani cha maalum cha kipekee. Nitafurahia kuzungumzia hili baadaye kidogo.
Mtumishi wa Mungu Dr. Peter Youngren si mtu asiyefahamika, ni mtu anayefahamika sana na huduma yenu inaheshimika sana duniani. Na kwa hiki ambacho mnakifanya hapa Tanzania, bila shaka watu wangependa kufahamu zaidi kuhusu huduma yenu.
Man of God Peter Youngren is not someone who is not known. He is well known in Tanzania and worldwide. Of course, people like to know more about your ministry. Could you please tell us more about your ministry?
Yeah, we are a ministry called World Impact Ministries.
Ndio, sisi ni huduma inaitwa World Impact Ministry.
Dr. Peter is the founder.
Dr. Peter ndiye mwanzilishi.
He has been preaching the gospel of Jesus
Amekuwa akihubiri injili ya Yesu
for over almost 50 years,
kwa takriban miaka 50
and he's been to over 100 countries
na amekuwa katika mataifa zaidi ya 100 duniani kote akihubiri injili.
preaching the gospel. He has seen Jesus prove himself alive
Amemwona Yesu akithibitisha mwenyewe kwamba yu hai katika namna ya kipekee.
in a very powerful way. We've been preaching in many Muslim countries,
Tumekuwa tukihubiri katika nchi nyingi za Kiislamu kama Indonesia, Pakistan, Nigeria kaskazini.
such as Indonesia, Pakistan, northern Nigeria. In Indonesia, the president there was very helpful to us.
Kule Indonesia rais alikuwa msaada sana kwetu,
In Nigeria, the governor helped us many.
na hata kule Nigeria governor alisaidia sana,
He gave us great favor and invited us.
alitupa kibali kiasi cha kutukaribisha.
His name is Mohammed Sambo.
Anaitwa Mohamed Sambo.
And so we have been preaching all over northern Nigeria,
Kwa tumekuwa tukihubiri katika maeneo yote yale kaskazini ya Nigeria
but many other Muslim countries,
na katika nchi nyingine mbalimbali za Kiislamu kama vile Saudi Arabia, Yemen, Libya.
Saudi Arabia, Yemen, Libya. We've been to Hindu countries.
Tumekuwa katika nchi za Kihindu, tumekuwa India, Nepal, katika nchi za Kibudha pia kama Burma, Thailand, Mongolia.
We've been to India, Nepal, Buddhist countries such as Burma, Thailand, Mongolia. I have many stories that I can tell you from there.
Nina hadithi nyingi za kuweza kuelezea kuhusiana na hata.
I remember in Burma, it was a city where 99.9% were Buddhist.
Nakumbuka kule Burma tuko katika jiji ambalo wakazi wa jiji lile 99% walikuwa ni Wabudha.
There were only 15 churches in that city.
Kulikuwa na makanisa 15 tu,
And the biggest church had 25 members.
na kanisa kubwa katika mji ule ilikuwa na watu 25 tu.
So there were only 100 Christians in the whole entire city.
Kwa katika mji ule kulikuwa na Wakristo 100 tu,
And there on the festival field it was packed with Buddhist monks and nuns.
na tamasha lile lilijawa na watawa hawa wa Kibudha.
And on the first day,
Na katika siku ile ya kwanza
the chairman of all the Buddhist temples,
mwenyekiti wa mahekalu yote ya Kibudha katika mji ule,
he had shoulder issues.
anajua anavyovaa sasa,
Jesus healed him
alikuwa anaumwa bega, lakini Yesu alimponya usiku wa kwanza wa mkutano.
on the first night. And there on the same platform, there was a Hindu priest who was the leader of all the Hindu community there.
Na katika jukwaa hilo hilo alikuwa kuhani wa Kihindu, alikuwa ni kiongozi wa jamii yote ya Wahindu katika mji ule.
His wife was paralyzed.
Mke wake alikuwa amepooza, Yesu alimponya mama yule.
Jesus healed her. This was a breakthrough miracle there.
Huo ulikuwa ni Upenyo wa miujiza katika mji ule.
And so, of course, the next day, thousands of people came
Kwa siku iliyofuata watu kwa maelfu walikuja katika mkutano ule na tulimuona Yesu Kristo.
and received Jesus Christ. So then the day after that, they invited Dr.
Na siku iliyofuata baada hiyo
Peter to the Hindu temple.
walimkaribisha Daktari Peter katika hekalu la Kihindu.
The Hindu chairman said, Peter, you have to come to the temple.
Na mwenyewe mwenyekiti wa Kihindu alisema, Peter lazima uje hekaluni,
And he walked up to the stage,
na akapita kwenda jukwani,
and then behind him was a big god, not like this banner here, but a god.
na nyuma yake kuna picha ya Mungu wao mkubwa, sio kama hivi.
And the Hindu chairman said, now you preach the gospel to my people.
Na yeye mwenyekiti wa Kihindu akasema, sasa unaweza kuhubiri injili kwa watu wangu.
So we've been to many non-Christian areas,
Kwa tumekuwa katika maeneo mengi ambayo hayakaliwi na Wakristo, lakini pia maeneo ambayo ya muamini Mungu kama Bulgaria, Kazakhstan, Urusi na Ukraine,
but also secular areas, such as Bulgaria, Kazakhstan, Russia, and Ukraine, preaching the gospel all over the world.
tukihubiri injili katika maeneo mbalimbali duniani kote.
But then, of course, we've been all over Tanzania.
Pia tumekuwa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania.
We love Tanzania.
Tunaipenda Tanzania.
We've been, in fact, in every city in Tanzania.
Kimsingi tumekuwa katika kila mji wa Tanzania,
From, what is it, Bukoba to Lindi, to, what is it, Moshi to Sumbawanga, every city.
kutoka Bukoba mpaka Lindi, kutoka Moshi mpaka Sumbawanga, miji kila mji.
I mean, me, I've been to 30 cities in Tanzania.
Mimi nimekuwa katika miji 30 ya Tanzania.
So we really have a heart for Tanzania.
Kwa hiyo kimsingi tunao moyo kwa ajili ya Tanzania.
We believe this is God's time for Tanzania.
Tunaamini kwamba huu ni wakati wa Mungu kwa ajili ya Tanzania.
It's time for a gospel revolution.
Ni wakati wa mapinduzi ya Injili.
And so that's why we're here preparing
Na ndio maana tuko hapa tukiandaa
for a great gospel campaign.
kwa ajili ya kampeni kubwa ya Injili.
And now we are not a, let me make it clear,
Sasa ngoja niweke hili wazi.
we are not a healing ministry.
Sisi sio huduma ya uponyaji.
We are a Jesus ministry.
Sisi ni huduma ya Yesu.
When you preach Jesus, then you have healing.
Unapomhubiri Yesu basi unakuwa na uponyaji.
So we're a very gospel-focused ministry.
Sasa sisi ni huduma ambayo imejielekeza katika Injili.
And that's why we're here.
Na ndio maana tuko hapa.
We coordinate with all the groups.
Tunaratibu tukio hili kupitia makundi mbalimbali.
The entire church is coming together
Kanisa lote kwa ujumla wake linakuja pamoja kwa kusudi moja,
for one purpose, to give the gospel to every person.
kutoa injili kwa kila mmoja.
Huyo ni mchungaji Jacob Wandstein, mratibu wa matamasha na mikutano yote ya huduma ya World Impact Ministry inayoongozwa na Daktari Peter Youngren kutoka kule nchini Canada. Umemsikia huduma yao ilivyo, kazi wanazozifanya, wanavyotembea dunia nzima na Mungu ambavyo amekuwa akionekana. Hii ni kuonyesha tu kwamba msikilizaji na mtazamaji ni hivi, tamasha hili sio kwa ajili ya watu wa imani fulani. Kama umemsikiliza vizuri mchungaji Jacob, haimaanishi kwamba ni watu wa imani fulani. Kila mtu, hata asiye na imani, hata asiyeamini kwamba Mungu yupo, hata ambaye hajawahi kusikia kuhusu Mungu, lakini unakaribishwa kabisa kwa tamasha hili kubwa la Urafiki. Na ili kujua kwa kina sasa linafanyika wapi, lini, unawezaje kufika, ni mtu wa aina gani anatakiwa kuja, huyo hapa mtumishi wa Mungu Mtume Abubakari atujuze kwa kina haswa.
Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nichukue nafasi ya kumshukuru Mungu sana kwa sababu mtumishi huyu Dr. Peter Youngren ameitwa kwa ajili ya mataifa yote. Moyo wangu unathibitisha kwamba ni mtumishi wa Mungu. Na kwa ufupi sana, mimi nimemsikia habari zake kabla sijakutana na Yesu, bado nikiwa katika dini ya Kiislamu. Sisi tunapenda watu wote, ni mtumishi wa Mungu. Na mtu yote anatutazama ama anatusikiliza, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu na wasiokuwa na dhehebu lolote, huyu tunasema kwamba ni mtumishi wa Mungu, ametumwa kama missionary, kwa sababu hachagui, habagui. Na kuna kitu kimoja ambacho moyo wangu umebarikiwa sana kwenye huduma hii ni kwamba yeye haponyi, hawafanyi miujiza wao. Yaani unapokuja kwenye mkutano sio unafuata miujiza, sio unafuata uponyaji, hapana, ila Yesu ndio mtenda miujiza. Yaani nimebarikiwa sana na neno hilo kwamba sisi hatuponyi, sisi hatufanyi miujiza. Kwa mtu kwa haraka anaweza akashangaa, kwa nini unafanyaje? Unaweza ukashangaa unatafuta muujiza, unafuata miujiza, unafuata uponyaji, unaweza kuupata.
Ili ukimpata Yesu, huyo ndo mtenda miujiza, huyo ndo mponyaji. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii baada ya tumeshirikishwa swala hili la Dr. Peter Youngren, tumelipokea kwa mikono miwili kabisa. Mimi nikiwa msemaji mkuu wa mitume na manabii Tanzania, nimelichukulia kwa ukaribu zaidi. Ndio maana nimepewa jukumu la kuhakikisha watumishi wa Mungu kutoka mikoani, nimepewa department hiyo nafasi hiyo kuwakaribisha, na tumefanikiwa. Watakuja watumishi kila mkoa, kama mkoa wa Pwani watu 80, mkoa wa Morogoro watu 80, Kilimanjaro 50, Singida 50, na nimekwisha kuongea na wanakuja kwa ajili ya kongamano hili la Dr. Peter Youngren. Asante.
Ni litafanyika lini, wapi na ratiba itakuwaje? Askofu Mwakibolo, unaweza kutusaidia hili?
Yeah, asante sana mtangazaji Edna. Ukweli tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ameonyesha upendo mkubwa kutuletea watumishi wa Mungu hawa. Keo tamasha litafanyika katika uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa, na tarehe 23 mpaka tarehe 26, na tunawalika wote wote mnatusikiliza. Hawa watumishi wa Mungu kama wameweza kutembea katika nchi zote hizo, wana neema ambayo wakifika hapa tarajia Mungu kukutana nawe kwa namna pekee. Kwa hiyo tuwalikeni wote tarehe 23, 24, 25 mpaka 29 Uhuru Stadium.
23, 24, 25 mpaka 26 uwanja wa Uhuru. Ni wilaya ya Temeke ile, msikilizaji, jirani kabisa na uwanja wa Taifa. Muda wa tamasha ni saa ngapi?
Tunatarajia waimbaji watakuwa wanafika pale saa 9, na waimbaji wote mnawafahamu, na bahati nzuri unanisikiliza, mimi ndio mlezi wa waimbaji hapa Tanzania. Kwa waimbaji wote ulio na mashauku ya kuwaona, tutatamani wawepo kwenye mkutano huo, ili wale ambao pia wanapenda kubarikiwa na waimbaji hao watakuwepo pale kuanzia saa 9 tutaanza kudumu, lakini mhubiri saa 11 anasimama na saa 12 anamaliza, kwa sababu kibali yetu kina maisha saa 12. Wote fikeni mapema tushiriki kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, halafu tusikilize kila ambacho Mungu anawaleta ndugu zetu kwenye hili tamasha la Urafiki.
Unatamani umwambie nini mtu ambaye kwanza ni kwa mara ya kwanza anaisikia huduma ya Dr. Peter Youngren, World Impact Ministry, na ni kwa mara ya kwanza anasikia kuhusu tamasha la Urafiki uwanja wa Uhuru tarehe 23 mpaka 26 kuanzia saa 9 alasiri. Msikilizaji na mtazamaji huyu, kwa dini yake, jinsi yake, hali yake, una lipi la kumwambia kama mtumishi wa Mungu?
Ya, nikushukuru sana mtazamaji na pia nimshukuru mtangazaji na nishukuru pia timu nzima kwamba mkutano tarehe 23, 24, 25, 26 hatumkaribishi nyani, ila binadamu wote wanaosikia sauti mnakaribishwa. Yaani tunamhitaji anaitwa binadamu, awe bila kuangalia madhehebu, iwe Muislamu, Muhindu, kila dhehebu kwa imani yake, hata kama huna dini. Mkutano huu nimeupenda sana, watu wote wanakaribishwa sana, wote, ila sasa sio nyani, yaani kama unajua ni mtu binadamu, karibu sana.
Msikilizaji huyu ndo maana amekuwa msemaji. Huyu ni msemaji wa Umoja wa Mitume na Manabii, na anachokifanya hapa ndo anasema ya kwamba wanakaribishwa watu wote. Nikukumbushe tu, hii ni 98.1 Wapo Radio FM, Wapo TV. Unatupata pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Edna Malisa, tafadhali endelea kuwa nasi. Niko na mtumishi wa Mungu Jacob Wandeston kutoka Canada, akimwakilisha Dr. Peter Youngren kwa huduma ile ya World Impact Ministry, waandaaji wa tamasha kubwa kabisa la Urafiki. Mtume Rashidi Abubakari, msemaji wa Umoja wa Mitume na Manabii, na Askofu Mkuu Bruno Mwakibolo, askofu mkuu wa makanisa ya Mito ya Baraka. Tunachozungumza hapa ni tamasha kubwa la Urafiki tarehe 23 mpaka 26 katika jiji kubwa la Dar es Salaam. Msikilizaji na mtazamaji, umependelewa. Mambo mengi kabisa yatafanyika. Umemsikia Mchungaji Jacob, kila mahali wanakopita Yesu anaokoa, anaponya, anatembelea watu, anajidhihirisha kwa namna ya tofauti.
Kwa nini wewe usiwepo uwanja wa Uhuru? Nitakutajia namba za mawasiliano sasa hivi. Kama una swali, unawezekana ukataka kuuliza, kujua zaidi, ufikeje, nani anahitajika, utahudumiwaje, una shida yako binafsi, unataka kuwaona watumishi, tafadhali wasiliana nasi kwa 0716 038 379, 0716 038 379 au 0757 805898, 0757 805898 na 0757 50 5898. Utawasiliana na sisi kwa namba hizo kwa kila swali au shauri unalotaka kujua kuhusiana na tamasha hili. Usisahau tarehe 23 mpaka 26 uwanja wa Uhuru kuanzia saa 9 alasiri. Wote tunakaribishwa. Nirudi kwako mtumishi wa Mungu Jacob.
Coming back to you, man of God Jacob,
Kwa uzoefu wenu wa kutembea na Mungu,
through your experience of working with God,
bila shaka tunamtarajia Mungu tena kwa kishindo kikubwa Dar es Salaam.
but of course we expect God mightily in Dar es Salaam.
Yes. We are expecting God to do wonders
Tunatarajia Mungu kufanya maajabu
for people of all religions.
kwa watu wa dini zote.
God does not discriminate.
Mungu habagui.
God loves the world.
Mungu huupenda ulimwengu.
He sent Jesus for the world.
Alimleta Yesu kwa ajili ya dunia nzima.
Jesus took the world's sin
Yesu akachukua dhambi ya dunia yote na magonjwa yote ya dunia.
and the world's sickness. So at the Uhuru Stadium, we're expecting Jesus to confirm his gospel.
Kwa hiyo kule katika viwanja vya Uhuru tunamtazamia Yesu kuweza kuthibitisha injili yake.
Jesus has never failed us.
Yesu hajawahi kutupelekea kushindwa.
He's the same yesterday, today in Dar es Salaam, and he will be the same forever.
Yeye ni yeye yule jana, leo, leo hapa Dar es Salaam atakuwa yule yule siku zote.
So at the festival,
Kwa hiyo katika tamasha lile
of course, it's going to be a huge celebration.
itakuwa ni tamasha kubwa,
And there will be well-known singers there.
watakuwepo waimbaji wengi maarufu wanaofahamika.
It will truly be a festival.
Kimsingi itakuwa kweli tamasha,
And then our message
na ndipo ujumbe wetu.
is, the message is very simple.
Unajua ujumbe wenyewe ni mwepesi na rahisi sana.
It's God's love
Ni upendo wa Mungu
revealed through Jesus Christ.
umedhihirishwa kupitia Yesu Kristo,
But the power is in the gospel.
lakini uweza uko ndani ya Injili,
And when people hear the gospel, then wonders happens.
na watu wanaposikia Injili ndipo ambapo maajabu huanza kutokea.
Many people are going to be healed.
Watu wengi wataponywa,
It's not because Dr. Peter have any supernatural power.
sio kwa sababu pengine Dr. Peter ana nguvu za kiungu,
No, it's because Jesus is the same.
hapana, kwa sababu Yesu ni yeye yule.
And I'm telling you watching,
Na naongea na wewe unayetazama, waleteni vipofu, waleteni viziwi, waleteni viwete, Yesu atawaponya.
bring the blind, bring the deaf, bring the lame. Jesus will heal them. I tell you, we see this all over the world,
Nakwambia nimeona haya yakitokea duniani kote,
in over 100 countries, but then all over beautiful Tanzania.
katika nchi zaidi ya 100, lakini pia katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu nzuri ya Tanzania.
We have seen Jesus do wonders for people.
Tumemwona Yesu akifanya maajabu kwa watu.
Can I tell you some healing stories?
Je, naweza kuambia kusimulia hadithi za uponyaji?
I remember in Burma, in a Buddhist country, there we had a great gospel campaign.
Nakumbuka kule Bama, katika nchi ya Kibudha, tulikuwa na kampeni kubwa ya Injili katika nchi ile,
And the first person who was healed,
na mtu wa kwanza aliyeponywa
he was a Buddhist monk.
alikuwa ni kuhani wa Kibudha.
He came with his tattoos
Alikuja na tattoo zake, michoro michoro kama hiyo, na akiwa na vazi rasmi, kanzu fulani,
and a purple robe, and he'd shaved his head like a monk does.
na akanyoa kipara kabisa kama wanaofanya,
And his sister brought him there.
na aliletwa pale na dada yake.
He was both deaf and mute.
Alikuwa ni kiziwi na bubu.
He's been deaf and mute his whole life.
Amekuwa kiziwi na bubu maisha yake yote.
He was the first person that Jesus healed.
Alikuwa ni mtu wa kwanza kuponywa na Yesu.
You should have seen him. He was laughing and crying at the same time.
Ungeweza kumuona alikuwa akilia na kucheka wakati huo huo,
And his sister couldn't believe it.
na dada yake kweli hakuamini.
So what happened the next day, of course, the whole town heard about this miracle,
Sasa kilichotokea siku iliyofuata, kimsingi mji mzima ulilipuka baada ya kusikia muujiza huu,
how Jesus does wonders for everyone.
jinsi Yesu anavyotenda maajabu kwa kila mmoja.
And so they organized transportation.
Na kwa hiyo wakaratibu usafiri,
The Buddhist monastery, the temple,
Hekalu la Kibudha
they were transporting all the monks to the gospel festival.
walikuwa wakiwaleta hao wakuhani wote, watawa wote wa Kibudha katika mkutano ule,
And the ambulance came with the patients from the hospital.
na gari la kubeba wagonjwa akileta wagonjwa kutoka hospitalini.
Many miracles because of the gospel.
Miujiza ilikuwa mingi kwa sababu ya Injili.
I remember Ruth from Dodoma.
Nakumbuka dada huyu Ruth kule Dodoma
She had multiple tumors in her stomach.
alikuwa na uvimbe mdogo tumboni,
She was scheduled for an operation.
alikuwa mpangiwa kufanyiwa upasuaji
It was going to cost her, a half a million shilling.
vingi ambao ungemgharimu kama shilingi 500,000 za Tanzania.
It was very hard to pay.
Najua ilikuwa ni ngumu sana kuweza kulipa gharama hizo.
She came to the festival. She had seen our advertisement.
Alikuja katika tamasha yetu baada ya kuona mabango yetu.
Jesus healed her.
Yesu alimponya, uvimbe wote ukatoweka.
All the tumors just disappeared. No one could explain it. The doctors couldn't explain it.
Hakuna mtu ambaye angeweza kuelezea swali kimsingi, hata daktari mwenyewe asingeweza kuelezea kwamba uvimbe umetowekaje.
She had seen doctors, right? They couldn't explain it.
Daktari aliona, lakini asingeweza kuelezea.
I can tell you stories from Indonesia,
Naweza kuambia simulizi kutoka kule Indonesia,
the world's largest Muslim country,
nchi kubwa sana duniani yenye Waislamu wengi,
about Mama Kanang.
kuhusiana na Mama Kanani.
It's a wonderful Muslim woman.
Huyu ni mwanamke mmoja wa Kiislamu mzuri sana,
But her whole body started to swell.
lakini mwili wake wote ulianza kuvimba.
For many years, her body was swollen.
Kwa miaka mingi mwili wake ulivimba,
And it came to a point where she actually became paralyzed.
na alifikia pale ambapo alipooza,
And then she saw our posters
na hapo ndipo alipoona mabango yetu mjini
that Jesus opens the blind eye, that Jesus opens the deaf ear.
kwamba Yesu anafungua macho ya vipofu, Yesu anaponya viziwi.
So she told her husband, please take me to the festival.
Akamwambia mume wake, tafadhali nipeleke kwenye mkutano huo.
The husband literally put her on the back and walked her to the festival.
Na mume wake alimbeba mgongoni na kumleta kwenye mkutano ule,
And there she was laying on the bed,
akiwa amelala kitandani pale katika uwanja ule, asingeweza kutembea kwa sababu ghafla alisikia kama mtu anamgusa mkononi, akaangalia pembeni na kuona mtu yote alikuwa pembeni aliyemgusa.
couldn't move at all. When all of a sudden she felt someone touch her shoulder. She looked around. She said, no one is around me, no one touched me. And then she hears a voice.
Akasikia sauti ikimwambia kwamba simama na utembee.
Says, stand up and walk. So she stands up and walks.
Akasimama na kutembea.
Who do you think spoke to her?
Unafikiri nani aliongea naye? Ni Yesu aliongea naye.
Jesus spoke to her. And so my camera team, they went the other day to visit her.
Na kwa hiyo timu yangu ya kamera wakaenda siku iliyofuata kumtembelea mama huyo aliyeponywa, wakapata hadithi yote hiyo kikamilifu, wakaiandika na
They got the whole story, documented it. She had seen many doctors,
kuweka kumbukumbu. Alitembelea madaktari wengi,
can't explain it.
huwezi kuelezea.
I have to tell you about Mohammed
Nitakwambia kuhusiana na Mohamed kutoka Lindi.
from Lindi. I'm starting to tell stories about Tanzania now,
Naanza kukumbuka habari nyingi kuhusiana na Tanzania,
because we believe Tanzania shall see Jesus.
kwa sababu tunaamini kwamba Tanzania itamuona Yesu.
Amen.
You know, this is our slogan.
Ona, hii ni kauli mbiu yetu,
Tanzania shall see Jesus.
Tanzania itamuona Yesu.
And that's why we're preparing this thing.
Ndio maana tunaandaa tukio hili.
You know, we've been doing, like I said, great gospel campaigns
Tufanya hivi kampeni kubwa za Injili duniani kote.
all over the world. In Ethiopia, we had over 600,000 people in the service.
Kule Ethiopia tulikuwa na watu zaidi ya 600,000 waliohudhuria katika kampeni hii.
It's not because we are special.
Sio kwa sababu sisi ni watu maalum sana, kwa sababu ya Injili ya Yesu.
It's because of the gospel of Jesus. And that's what we want to see in Dar es Salaam and in Tanzania, a gospel revolution.
Na ndicho ambacho tunataka kukiona hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, mapinduzi ya Injili.
So let me tell you about Muhammad, and then he was from Lindi.
Kwa hiyo ngoja nikwambie kidogo kuhusiana na Mohamed. Alikuwa anatokea Lindi kule, alikuwa ni mkulima,
He was a farmer. And something happened with him. He got arthritis
na kitu fulani kikatokea, akaugua ugonjwa unaitwa arthritis kwa miaka mingi,
for many years. And it also came to a point where he actually became paralyzed.
na ikafika pahala na ambapo kimsingi alipooza.
So he lost his whole business.
Kwa hiyo biashara yake yote ikapotea,
He had to move to Tanga for his sister to take care of him.
ikabidi atoke Lindi kwenda Tanga kwa dada yake ili aweze kumtunza.
And then he also saw the posters.
Akiwa Tanga kule pia akaona mabango yetu,
That's why we're advertising.
na ndio maana tunatangaza, tunataka kila mmoja aje, kila mmoja anatakiwa kuja.
We want everybody to come. Everyone is welcome. He saw the posters.
Aliona mabango haya.
So his Christian friend, Paulo, he said, let's go to the stadium.
Kwa hiyo rafiki yake mmoja Mkristo anaitwa Paulo akamwambia twende uwanjani.
So they began walking.
Kwa wakaanza kutembea, ilichukua masaa 8 kufika uwanjani.
It took them 8 hours to get there. They walked a few meters.
Wanaongea, wanatembea mita chache, alafu anasimama kupumzika kidogo kwa sababu ya maumivu alikuwa nayo.
He had to stop and take a break because of his pain. But when he came there,
Lakini alipokuja pale,
Peter didn't even have to pray for him.
Peter kimsingi hakuhitaji kumwombea.
While Peter was preaching,
Wakati Peter alikuwa akihubiri aliponywa.
he was healed right away. So again, this is the gospel.
Tena hii ni Injili,
This is the power of the gospel.
huu ni uwezo wa Injili,
And that's what we're going to see in Dar es Salaam.
na ndicho tutakachokiona Dar es Salaam.
This is going to happen in Dar es Salaam.
Hii kitatokea Dar es Salaam.
Tanzania shall see Jesus.
Tanzania itamuona Yesu.
Kauli mbiu ya tamasha hili, Tanzania imuone Yesu, na hakuna sababu ya kutokumuona. Msikilizaji na mtazamaji, inawezekana wewe habari za Yesu kwako ni hadithi, yaani zikizungumzwa unaona ni mambo ya kufikirika yanayowatokea watu fulani, lakini sasa Mungu ni mwaminifu. Tamasha hili linakuja Dar es Salaam. Sio swala la kusikia tu, mtumishi wa Mungu Jacob anasema ni swala sasa la Tanzania kumuona Yesu. Kama umekuwa ukisikia akisema kwenye Biblia, umesikia akiwaponya watu, unahisi ni hadithi za kujituzia, unayo nafasi sasa ya wewe kumuona Yesu Kristo aliye hai anayeokoa na kuponya. Ni tarehe 23 mpaka 26 mwaka huu 2022 mwezi huu wa 6, uwanja wa Uhuru, kila siku saa 9 alasiri. Watu wote. Unajua msikilizaji, kuna mambo ambayo unayapitia na mtazamaji ambayo huwezi kuyasema. Si kila kitu kinasemeka, na tukulenge wewe. Huwezi kusema, hata huwezi kujieleza. Lakini tukwambie tu, una nafasi ya kumuona Yesu. Mungu anayezungumzwa habari zake hapa si Mungu anayehitaji maelezo, ni Mungu anayejua unachotaka kabla hajazungumza. Tarehe 23 mpaka 26 uwanja wa Uhuru saa 9 alasiri. Wasiliana na tamasha hili la Urafiki kwa 0716 038 379 na 0757 805898, na utasikilizwa na mawazo yako yatazingatiwa na utaelekezwa jinsi ya kuhudumiwa. Mtumishi wa Mungu Bruno Mwakibolwa, unaweza kutugusia tu kwa uchache waimbaji watakao kuwepo hata kwa majina?
Ya waimbaji watakuwepo ni pamoja na Christopher Mwahangila atakuwepo pale, Neema Chizungu atakuwepo pale, Amada Martha atakuwepo pale, na Yohana Antonio yule mtoto ambaye sasa hivi anainuka sana, na waimbaji kina Christina Mbilinyi na wengi wengine ambao mnawajua watakuwepo pale.
Mtumishi wa Mungu Jacob amesema litakuwa tamasha, kwa maana ya tamasha unavyojua wewe tamasha ama festival inavyokuwa, ndicho kitakachotokea uwanja wa Uhuru tarehe 23 mpaka 26. Kwa nini haswa nguvu kubwa hivi inatumika? Ni kwa sababu Tanzania inatakiwa imuone Yesu, isisikie tu habari za Yesu. Yesu huyu anayezungumzwa habari zake anaweza kuonekana Tanzania na haswa kwako unanisikia na kunitazama. Mtumishi wa Mungu ameshatuambia mifano mingi ya uponyaji na hatuna haja ya kurudia hilo. Lakini mtumishi wa Mungu Jacob, kwa nini ni sasa Dar es Salaam? Yumkini kuna siri ya Mungu iliyojificha aliyowadokeza kwamba sasa hivi Dar es Salaam kuna ujumbe maalum unatakiwa ufike.
Why now in Dar es Salaam? Maybe God just gave you some secrets that this is the time for Dar es Salaam.
Some secrets for Dar es Salaam?
Yeah.
We have no secrets.
Hatuna siri yoyote.
Message.
We have a message, and that is God's love
Ndio, tunao ujumbe, na huo unahusu upendo wa Mungu
revealed through Jesus Christ.
uliofunuliwa kupitia Yesu Kristo.
Again, like I told you, we're a gospel-focused ministry.
Tena kama nilivyokuambia, sisi ni huduma ambayo imejielekeza kwenye Injili.
We preach the gospel, and then we are foolish enough, I guess, to expect Jesus to confirm his gospel.
Tunahubiri Injili, na sisi ni wajinga kiasi kwamba tunamtarajia Yesu kuthibitisha neno lake.
So at the Uhuru Stadium,
Kwa hiyo katika viwanja vya Uhuru
we will preach the gospel in a very nice way.
tutahubiri Injili katika namna nzuri kabisa.
That's what it's called, Tamasha la Urafiki.
Gospel Festival.
You know, there's been many crusades in Dar es Salaam,
Unajua yamekuwepo mikutano mingi Dar es Salaam, na hiyo ni nzuri.
and that's wonderful. We are doing something very unique.
Tunafanya kitu ambacho cha kipekee.
Now, it's hard to explain in just a few minutes here on the TV set.
Sasa ni vigumu kuelezea kwa dakika chache hapa katika runinga.
So you will have to come and see for yourself
Kwa hiyo itakupasa kuja na kujionea mwenyewe kitakachotokea.
what's going to happen. But Tamasha la Urafiki, we are giving the gospel
Lakini tamasha la Urafiki tunahubiri Injili katika mtazamo wa kirafiki.
in an attitude of friendship. That's why we've been able to travel to all these places.
Ndio maana tumeweza kusafiri katika maeneo haya yote,
And that's why Dr. Peter,
na ndio maana Daktari Peter
he always meets with different leaders.
siku zote anakutana na viongozi mbalimbali.
He's met with the president of Kenya,
Amekutana na rais wa Kenya,
president of Liberia, different vice presidents all over the world,
rais wa Liberia, na hata makamu wa rais mbalimbali katika nchi mbalimbali,
Emir of Sausa in Nigeria,
hata kule Nigeria Kusini,
President of Indonesia.
Rais wa Indonesia.
In fact, we have some things that we're coordinating now. It's kind of a secret,
Kimsingi tuna jambo fulani ambalo tunaratibu sasa hivi, lakini bado ni siri.
but we're going to do the same here in Dar es Salaam.
Lakini tutafanya jambo hilo hilo hapa Dar es Salaam.
We want the impact of the gospel
Tunataka matokeo haya ya injili
to go even to the higher levels of the government level.
yaweze kufikia hata viongozi waandamizi wa serikali.
So we have what we call a friendship approach.
Kwa hiyo tunacho kitu tunachokiita mbinu ya kirafiki.
So that's why we say Friendship Festival.
Na ndio maana tunatumia jina tamasha la kirafiki.
It's a gospel festival and shared in friendship.
Na ni tamasha la injili ambalo tunalifikisha katika namna ya urafiki.
So it's going to be very unique.
Kwa hiyo itakuwa la kipekee.
And then, of course, that experience that Dr. Peter have
Na kuhusu tajriba alionayo Daktari Peter
is going to be shared at this seminar.
itakwenda kushirikishwa, itaenda kuzungumziwa baada ya semina.
You know, he has trained over 400,000 pastors
Majia mafundisho ya wachungaji takriban zaidi ya 400,000 duniani kote katika semina kama hizi.
in these seminars. We call them Gospel Revolution Seminar.
Tunaziita semina hizi kwamba ni semina za injili ya mapinduzi.
Why a revolution?
Kwa nini mapinduzi?
We're not trying to start a fight.
Hatujaribu kuanzisha vita hapa.
Why not gospel revival?
Moja ya uamsho,
That's good.
namna moja ya injili ni uamsho, hiyo ni njema.
Or gospel awakening.
Au uamsho wa injili.
No, we want something stronger.
Sasa tunataka kitu ambacho kina nguvu zaidi.
We want a gospel revolution.
Tunataka mapinduzi ya injili.
We need to take the gospel back
Tunataka kuirejesha injili
and train leaders and pastors how to communicate that gospel
na kufundisha viongozi na wachungaji jinsi ya kuhubiri ama kushirikisha injili hii kwa uweza.
with power. So I tell you, you don't want to miss it. If you're a church leader,
Usikose kama ni kiongozi wa kanisa.
Dr. Peter is the main speaker
Daktari Peter kwa mnenaji mkuu
at the Diamond Jubilee Hall.
katika ukumbi wa Diamond Jubilee.
Then also many guest speakers will be there.
Lakini pia wanenaji wengi wageni watakuwepo.
We have Pastor Anthony
Tunaye mchungaji Anthony kutoka Canada pia.
from Canada as well. He has one of the largest churches in all of Canada.
Ana moja ya kanisa kubwa sana katika Canada.
He has had campaigns all over the world as well.
Na pia anafanya kampeni kama hizi duniani kote.
He used to be doing what I was doing many years ago.
Miaka mingi iliyopita alikuwa anafanya kazi ninayofanya sasa.
He was coordinating for Dr. Peter.
Alikuwa akimratibia Daktari Peter matukio kama haya.
Now he has a huge ministry.
Sasa ana huduma kubwa.
And then Pastor Stefan from Sweden will be there.
Pia Pastor Stefano kutoka Sweden
And he have a great big network
ambaye ana mtandao mkubwa
of gospel believers in business.
wa waamini wa injili katika biashara,
Over 500,000 employees.
akiwa na zaidi ya wafanyakazi 5,000.
So, of course, he will share many secrets there about how to be successful with the gospel.
Pia atazungumzia siri nyingi za namna ya kufanikiwa katika injili.
So this is a very well-planned schedule.
Kwa hiyo hii ni ratiba nzuri iliyopangiliwa vyema kuanzia tarehe 21 mwezi wa 6.
On June 21, it will start at 2 p.m.
Semina itaanza saa 8 mchana
And then June 22 to 23, it will start 9 a.m.
na tarehe 22 na 23 itaanza saa 3 kamili za asubuhi.
in the morning. So you have to come early.
Kwa hiyo unatakiwa kuja mapema, unatakiwa kuwahi upate sehemu nzuri ya kukaa,
Get good seats. Because pastors are coming from Dodoma, from Tanga, Zanzibar, Kilimanjaro, Arusha, Morogoro, all over, Mbeya and Mwanza even.
kwa sababu wachungaji wanatoka Dodoma, Tanga, Zanzibar, Kilimanjaro, Arusha, Morogoro, Mbeya, Mwanza.
Today I got someone called me.
Leo kuna mtu anipigia simu, wanatoka kutoka Nairobi.
They're coming from Nairobi. So if you are in Tanzania, wherever you are, come to Diamond Jubilee Hall.
Kwa hiyo kama uko Tanzania, njoo Diamond Jubilee.
It's going to be wonderful.
Tukio litakuwa zuri la ajabu na kupendeza.
So I hope that answered your question.
Nadhani nimejibu swali lako vizuri.
Our message is God's love for everyone.
Ujumbe wetu ni upendo wa Mungu kwa kila mmoja,
And then the seminar, you have to come and hear what the message is.
na unatakiwa kuja katika sehemu na kusikiza ujumbe huu kwa undani.
Hekima ya mtumishi wa Mungu Jacob Wonderstein. Huyu ni mratibu wa matamasha ya mikutano na matukio yote yanayoongozwa na Dr. Peter Youngren, mwanzilishi wa World Impact Ministries kutokea Canada. Wao wako hapa kwa ajili ya tamasha la urafiki. Mchungaji Jacob, ujumbe ni upendo wa Mungu kwa watu
Pastor Jacob, the message is God's love for people,
na kauli mbiu ni Tanzania imuone Yesu.
and the slogan is Tanzania shall see Jesus.
Naomba utumie nafasi hii kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye yeye binafsi amekata tamaa na tangu azaliwe hajawahi kupendwa wala Haamini kama atauona upendo wa Mungu. Una lipi la kumwambia huyu mtu sasa hivi kuhusiana na tamasha hili?
Could you please exploit this chance to speak to this person who is heartbroken and from his birth has never heard of Jesus? What else have you to communicate to him or her?
Yes. First of all,
Ndio. Kwanza,
on our banner
ukiangalia mabango yetu
at the festival,
kule katika matamasha,
we always say, Wewe unapendwa.
siku zote tunasema kwamba wewe unapendwa.
Wewe unapendwa.
Wewe unapendwa.
You are loved.
Unapendwa.
That's the first thing.
Hilo jambo la kwanza.
God loves the world.
Mungu aliupenda ulimwengu.
Well, what does that mean? Maybe someone will ask.
Je, hilo linamaanisha nini pengine mtu kupenda?
Well, it means God loves you.
Inamaanisha kwamba Mungu alikupenda wewe.
This love can become personal.
Upendo huu unaweza kuwa wa mtu binafsi.
Jeremiah, the great prophet, in chapter 31 of Jeremiah,
Yeremia nabii mkuu, ukisoma sura 31 ya kitabu cha Yeremia
says this.
inasema hivi,
It's God speaking.
ni Mungu anaongea
I have loved you with an everlasting love.
kwamba nimekupenda kwa upendo wa milele.
Therefore, with loving kindness I have drawn you to myself.
Kwa hiyo nimekuvuta kwangu kwa wema.
That's my message to you.
Huo ndio ujumbe wangu kwako.
God loves you, and His love is eternal.
Mungu anakupenda na upendo wake ni wa milele.
That means He's always loved you.
Inamaanisha kwamba siku zote anakupenda.
So what do we do with that?
Kwa hiyo tunafanya nini na upendo kama huo?
He loves me yesterday.
Alinipenda jana, ananipenda leo na atanipenda siku zote.
He loves me today. He will always love me. There's no limit to God's love.
Hakuna ukomo kwa upendo wa Mungu.
There's nothing you can do
Huna lolote unaweza kulifanya ili kuweza kupata upendo wa Mungu.
to earn God's love. There's nothing you can do to lose God's love.
Huwezi kufanya lolote lile ili kupoteza upendo wa Mungu.
In fact, the Bible says in 1 John,
Kimsingi Biblia inasema katika waraka wa kwanza ya Yohana kwa Mungu ni pendo.
God is love. So that's who God is.
Na hivyo ndivyo Mungu alivyo.
That's His very nature.
Huyo ndio asili yake Mungu.
What God does is that He loves.
Anachofanya Mungu ni kwamba anapenda.
And therefore, that's why we announce the blind can see, the deaf can hear, the lame can walk.
Na kwa sababu hiyo ndio maana tunatangaza kwamba vipofu wanaweza kuona, viziwi wanaweza kusikia na viwete wanaweza kutembea.
It's not because we want to look cool
Sio haimaanishi kwamba tunataka kuonekana kuwa wema,
or that we want to brag that we have some healing power.
hata kujisifu kwamba tuna nguvu yote ya uponyaji.
No, no, no. It's because God loves every person.
Hapana, kwa sababu tu Mungu anapenda kila mtu,
And therefore He heals people.
na kwa sababu hiyo anawaponya watu.
Because God deeply cares
Mungu anakujali kabisa na ana huruma.
and He has compassion. And you that are watching, maybe you're, I don't know, you maybe, I don't know your situation.
Na wewe unanitazama, sijui kimsingi hali yako ikoje, lakini Mungu yuko hapo.
But God is right there. He's right there where you are.
Yuko hapo hapo ulipo,
And He can turn your whole life around.
na anaweza akabadilisha maisha yako.
I tell you, these brothers here, they're living testimonies of that.
Nakwambia ndugu zangu hawa wana maisha, wana shuhuda zilizo hai za Mungu.
All of us in this room, you don't see them.
Sote hapo tuko ndani ambao huwezi kutuona, sisi ni shuhuda zilizo hai za upendo wa Mungu.
We're living testimonies of God's love. We are nothing in ourselves.
Sisi wenyewe hatufai chochote, ni upendo wa Mungu tu, na ni Kristo ndani yetu.
It's God's love. And it's Christ in us. And when you discover that Christ is in you, your life will never be the same.
Na utakapogundua kwamba Kristo yuko ndani yako, maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Niungane na mtume pale kukupongeza jinsi ulivyokiratibu kipindi hivi kwa weledi mkubwa sana. Kama alivyosema mgeni kutoka Canada, upendo wa Mungu kwa milele kwa Watanzania ni wazi kabisa kwamba upendo wa Mungu kwetu wa Tanzania, kwako unayetusikiliza, ni wa milele, aliyetuokoa katika korona iliyoangamiza mataifa mbalimbali. Ndiye aliyetuokoa wakati kimbunga Jobo, kimbunga Jobo, kimbunga Kenneth, na wakati nzige wanavamia Kenya, akageuza isije Tanzania. Yako matukio mengi. Ujio wao, wewe unatusikiliza, tunataka tukushawishi, ni mwendelezo mkubwa wa upendo wa Mungu kwetu wa Tanzania. Na hivyo hata Waswahili wasema mpende akupendaye. Itakuwa ni vizuri sana unayetusikiliza ukaje ukaona watu hawa ambao Mungu amewakokota kutoka Canada kuja kwetu Tanzania kwa kuonyesha tu upendo alionao kwetu wa Tanzania. Kwanza, mwisho wa siku dunia iliyopo unaiona imeweka akiba kwa moto. Kwa hiyo wale ambao mmekusudiwa, Namna pekee ya kutengeneza uhakika wa kukwepa moto, kasikilize injili ambayo unaileta kwenye tamasha hilo, hatimaye uwe na uhakika na matumaini. Actually ni ujio wa matumaini baada ya kutambua kwamba dunia tulionayo hii, utake usitake, imewekwa akiba kwa moto siku moja. Lakini wale ambao watasikiliza nguvu ya injili wana uhakika siku hiyo wataikwepa. Asante sana mtangazaji.
Mtumishi wa Mungu Bruno Mwakibolwa, ndivyo hekima zake zinavyotuongoza hapa. Mtumishi wa Mungu Jacob amesema sisi wote hapa ni miujiza inayotembea. Asante sana, umenikumbusha mbali.
Amen.
Jacob, thank you for saying that we are all the living testimonies in this room. You have made me remember, you have reminded me.
You're welcome. You're welcome. Karibu tena.
Nimeokoka miaka 18 iliyopita.
I was born again 18 years ago.
Jicho langu moja lilikuwa linaanza kupata chongo.
One of my eyes had a crucial.
Nilikuwa nimekata tamaa kabisa, sina elimu, sina chochote.
I was desperate, I had no education, I had nothing.
Miaka 18 ya safari yangu na Yesu, mimi ni muujiza unaotembea pia.
For my 18 years travel, it's just miracles with God.
Excellent.
Na kwa kusema hivi, msikilizaji na mtazamaji, kwa nini usiwe wewe? Hii miujiza ya Yesu na upendo wa Mungu huu sio kwa watu fulani tu, ni kwa kila mtu anayechukua nafasi ya kumwendea Mungu. Biblia inasema kwa wote walio mbali, walio karibu na wote wanaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie, na unaweza kuwa wewe. Ya kwako ni hatua moja tu ya imani ya tarehe 23 mpaka 26 kufika uwanja wa Uhuru kuanzia saa 9 alasiri, ukiwa na azma moja tu ya kuona upendo wa Mungu kwako katika maisha yako binafsi, wewe peke yako, ukisema Mungu aliye hai nione anavyonipenda ajidhihirishe kwangu, na hilo litatokea. Hata sisi hapa tulichukua hatua kama hiyo. Tafadhali wasiliana na Tamasha la Urafiki kwa 0716 038 379 na 0757 805898, 0757 805898 na 0716 038379. Ni Tamasha la Urafiki, wagonjwa na wote wenye mahitaji watamuona Mungu. Lakini msikilizaji, kuna mambo mengi ambayo yumkini unaweza ukapuuza. Kuna watu kisaikolojia hawaamini kwamba wanamhitaji Mungu. Lakini nikwambie, kadri unavyojiona unafanikiwa sana ndivyo unavyokaribia maangamivu zaidi. Kila mtu anamhitaji Mungu. Sio lazima uumwe, sio lazima uwe na njaa, sio lazima. Mungu sio kwa watu tu wenye matatizo. Mungu ni kwa binadamu wote walio hai. Unaweza ukalifikiri hilo pia. Tamasha la Urafiki ni kwa ajili ya kila mtu ambaye ujumbe huu unamfikia. Kamati ya maandalizi, mmefikia wapi? Maandalizi yakoje? Na nimeambiwa Mtumishi Jacob amesema hapa makanisa mengi yameshiriki katika kuandaa tamasha hili. Tunaweza kusikia haswa maandalizi yanaelekea kukamilika ama hali ikoje? Tunatarajia kupokea watu wa aina gani? Watu wakifika mapokezi yatakuwaje? Je, kuna huduma za dharura uwanjani au hali ikoje? Usalama wa watu na vitu vyao, mapokezi. Unajua adui pia huwa anawatia watu hofu nyingi. Yaani ukienda na gari yako isije ikatobolewa. Ukifika pale we ni mgonjwa unaweza ukakosa pa kuwekwa. Jamani, watakuweka juani, utakosa mtu akukupeleka kwenye wheelchair. Hebu kamati ya maandalizi kwanza itutoe hizi hofu. Nani anaanza? Msemaji?
Ya kwanza nishukuru tena kwa sababu unajua kweli ni kweli, lazima tuseme kweli kwamba Mungu akubariki sana kwa kazi njema unaifanya.
Amina. Amina, amina.
Nanyenyekea sana na niseme mbele za Mungu na mbele za watazamaji, nitakuombea sana.
Amina. Amina.
Ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Ya niwahakikishie hasa wanaotoka mikoani na hapa Dar es Salaam, tumejipanga vizuri zaidi, mapokezi mazuri sana. Kamati ya mapokezi, na mimi nikiwa miongoni mwa watu ambao tunapokea wanatoka mikoani, tumeshajiandaa vizuri sana kuwapokea, wasiwe na wasiwasi. Wanaotoka mikoani wote mmejiandaa vizuri, kamati ya maandalizi, mapokezi, stendi ya Magufuli pale. Nitakuwepo pale rasmi na gari za kuwachukua moja kwa moja hadi mahali panapostahili.
Tumepata sehemu moja nzuri sana ambao kwamba watafika vizuri, watalala, watakula. Yaani tumewaheshimu. Kwa sababu gani? Wanaokuja kutoka mikoani ni watumishi wa Mungu ndani ya huduma tano. Sasa tunapojua kwamba ni watumishi wa Mungu ndani ya huduma tano, tumejipanga kuwapokea watumishi wenzetu. Yaani tuwape heshima kama watumishi wa Mungu. Kwa kila mtumishi anapokuja atapokea kwa heshima zaidi. Usafiri upo wa kuwapokea na kuwapeleka mahali husika wasipate shida. Nitangaze rasmi kwamba wageni wote kutoka mikoa yote, kutoka mkoa wa Pwani, kutoka Morogoro, kutoka Kilimanjaro, kutoka Singida, Iringa, Mbeya, Dodoma, Mwanza, yaani mpaka wanatoka nje, usafiri tumekwisha kujiandaa vizuri jinsi ya kuwapokea, na mimi na kamati ya mapokezi wanatoka mikoani, mtapokea vizuri kabisa. Hata kama mara yako ya kwanza kuja Dar es Salaam usipate shida. Mahali ni stendi ya Magufuli. Kama una gari ya private, kwa kuwa namba zangu zinatembea kwenye mitandao, utanipigia. Mtanipigia kwa namba ya 07 63 34 0008, 07 63 34 0008. Kama unakuja na gari private nipigie, nitakuelekeza. Lakini wale wanakuja kwa vikundi, nimekwisha kuandaa vizuri mapokezi, na hakuna mtu yeyote, mali zitatunzwa, ulinzi safi. Yaani tuko sawa. Unajua mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, mpaka aliponichagua kuwa msemaji mkuu wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania, wanajua utendaji wangu wa kazi uko barabara. So asante sana mtangazaji.
Kabisa. Na hiyo neema ya kusema Mungu amekupa. Tena unajua useme nini, wapi, kivipi. Mtumishi wa Mungu Bruno Mwakibolwa, mapokezi na maandalizi ndani ya uwanja yatakuwaje?
Ndio.
Kuna wajawazito, wagonjwa, watoto, wageni. Kamati ya maandalizi imejipangaje? Ndani ya uwanja kutakuwa na nini? Kuna watu watapata dharura, labda wagonjwa watahitaji maji ya kunywa na nini. Maandalizi yakoje?
Maandalizi yako vizuri tu kwa sababu hawa ndugu zetu wanakuja na huduma hii, wametembea nchi mbalimbali, wao wanatumia vyombo vya serikali. Kwa hiyo wamejipanga vizuri, RPC wa Temeke na kamanda wa kanda maalum kwa Dar es Salaam wameshirikishwa kuona kwamba litakuwepo jeshi la polisi kuona kwamba atakuwa salama pale Uhuru Stadium.
Msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba tamasha hili kwa hapa Tanzania, kamati ya maandalizi inajumuisha makanisa mbalimbali, haiandaliwi na kanisa moja.
Yeah.
World Impact Ministry chini ya Dr. Peter Youngren, ambayo uratibu wake unasimamiwa na mchungaji Jacob Wanderstein ambao tuko naye hapa. Lakini kwa hapa Dar es Salaam makanisa mengi kabisa, ikiwa na pamoja na kanisa na huduma yako, ni washiriki katika kuandaa tamasha hili. Kwa hivyo uwe huru, uwe na amani, tamasha ni letu sote, tujitolee kwenda kuhudumu, lakini pia kushiriki. Mtumishi wa Mungu, kabla hatujaenda kuzungumza kuhusu semina,
Servant of God, just before you talk about the seminar,
una ujumbe wowote wa ziada kuhusiana na tamasha la Urafiki kwa mtu anayekusikiliza?
do you have any message with regard to Tamasha la Urafiki?
Well, I wanna emphasize especially the seminar first,
Sawa, nataka kusisitiza kuhusiana na semina kwanza,
because that will be the starting point of this whole event.
sababu hilo litakuwa eneo la kuanzia la hili tukio zima.
June 21, 23 is the seminar,
Kuanzia tarehe 21 mpaka 23 itakuwa ni siku za semina,
and then June 23, 26 is the Gospel Festival.
na tarehe 23 mpaka 26 mwezi wa 6 itakuwa ni siku za tamasha la Injili.
So we start with the pastors and leaders
Kwa hiyo tunaanza na wachungaji na viongozi wa kanisa
to really bring the gospel back,
ili kuweza kurejesha Injili,
for the churches to unite
kwa kuwa kanisa inatakiwa kuungana
and again come to focus on the gospel.
tena, waje na kujielekeza katika Injili.
And again, I can't emphasize this enough. Invite your church leaders.
Na siwezi kusisitiza vya kutosha, wakaribisheni viongozi wenu wa kanisa.
This will be a very special program,
Itakuwa ni program ya maalumu
and it will be teaching that you probably never have heard before.
na itajumuisha mafundisho ambayo pengine hujawahi kuyasikia.
So make sure in call people, text people,
Kuhakikisha kwamba unapigia watu simu na kuandikia ujumbe mfupi wa maandishi.
If you're a pastor, invite your church leaders.
Kama ni mchungaji, basi wakaribishe viongozi wa kanisa lako.
And make sure you come in time
Hakikisha kwamba unakuja kwa wakati.
to get a good seat.
Unapata sehemu nzuri ya kukaa.
And then after that, we all go to the Gospel Festival.
Na baada ya hapo tutakuwa tunakwenda katika tamasha la Injili.
And this is for everyone.
Tamasha hili ni kwa ajili ya kila mmoja.
Watu wote mnakaribishwa.
All are welcome.
So we again call everyone, call your family,
Kwa hiyo pia tena pigie simu kila mmoja, iteni familia zenu.
call your friends.
Waiteni, pigeni simu marafiki zenu.
This is an event for all.
Hili ni tukio la watu wote.
So you're very welcome there.
Kwa hiyo unakaribishwa sana pale.
And so yes, thank you. I look forward to see you there.
Na ndio sawa natarajia kuona.
Asante. Ni tamasha la Urafiki tarehe 23 mpaka 26 uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, lakini pia semina kwa ajili ya viongozi na watumishi wa Mungu tarehe 21 mpaka 23 Diamond Jubilee. Tunazungumza sasa kuhusiana kwa kina kabisa na hii semina ya viongozi. Bila shaka ungependa kujua walengwa ni nani, sifa za ushiriki ni zipi, mchakato upi unapitia, utafanikiwaje haswa ukishiriki hii semina. Umesikia semina nyingi, lakini kwa nini hii ni maalum sana kwako Mchungaji Jacob? Semina hii walengwa ni nani?
Who are the target audience of this seminar, Pastor Jacob?
Kitu gani maalum kabisa kwa ajili yao
What special thing have you for them
ambacho hawatakiwi kukikosa?
that they don't want to miss?
Na utaratibu wa kushiriki, ni mtu mwenye sifa zipi ambaye ana haki ya kushiriki hii semina ya viongozi ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia tarehe 21?
And who are eligible to participate in this seminar at Diamond Jubilee Hall?
Okay. So all church leaders are welcome.
Kwa hiyo viongozi wote wa kanisa wanakaribishwa.
Even if you have not registered, you can come there.
Hata kama hujajiandikisha unaweza kaja pale.
We printed thousands of seminar pamphlets.
Tumechapisha vipeperushi kwa maelfu,
They are all gone.
vyote vimeisha.
So people who wants to come now, they have nothing to register with.
Kwa watu wengi wanataka kuja sasa hawana pala pa kuweza kujiandikisha.
So if you are a church leader,
Kwa hiyo kama wewe ni kiongozi wa kanisa
you don't have to register.
huhitaji kujiandikisha, unaweza kupiga namba hizo zilizotajwa na mtangazaji hapo, lakini unakaribishwa sana.
You can call the number that we've advertised, but you're very welcome. This will be a gospel revolution seminar.
Itakuwa ni semina ya mapinduzi ya Injili.
We believe in the gospel.
Tunaamini katika Injili.
For the past almost 50 years,
Kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita tumekuwa tukihubiri Injili katika nchi zaidi ya 100 duniani.
we have preached the gospel in over 100 countries. And Dr. Peter Youngren, he has trained over 400,000 pastors
Na Daktari Peter Youngren amefundisha wachungaji zaidi ya 400,000 duniani kote kupitia semina kama hizi.
in his seminar. He is going to be the main speaker there.
Atakuwa mnenaji mkuu katika semina hii.
I tell you, he's coming with a lot of experience,
Na kuambia anakuja na uzoefu mwingi na shuhuda nyingi
a lot of stories, a lot of testimonies, and great material.
na ana rasilimali kubwa.
We on the other side of the seminar, it's not only the teaching, but we have material available,
Kwa upande mwingine wa semina hatuna tu mafundisho, lakini pia tuna machapisho mengi na vitu vingi ambavyo vinapatikana kama vitabu na vitu na kadhalika.
like books, etc. So when we say gospel revolution,
Kwa tunaposema kwamba Injili ya mapinduzi tunamaanisha nini?
what do we mean? Why do we have a gospel seminar for pastors and leaders?
Kwa nini basi tuna semina kwa ajili ya wachungaji na viongozi?
Many pastors maybe say, oh, well, we already know the gospel.
Wachungaji wengi wanaweza kusema kwamba tayari tunaijua Injili.
The gospel is the milk, we need the meat.
Injili ni maziwa kwa ajili ya watu wachanga. Sisi watu wazima tunahitaji nyama.
And that's exactly why we have a gospel seminar for pastors.
Na hicho ndio tupelekea kuwa na semina ya Injili.
The gospel is the most important thing.
Injili ni kitu cha msingi sana.
So that's our theme,
Na hiyo ndio kauli mbiu yetu,
training pastors and leaders
kuwafundisha wachungaji na viongozi
on how to be effective communicators of the gospel.
ili kujua namna ya kuweza kuhubiri Injili kwa usahihi.
And what is really the gospel?
Na Injili basi ni nini hasa?
Unfortunately, many ministries have forgotten the gospel.
Kwa bahati mbaya watumishi wengi wamesahau Injili.
We're taking the gospel back.
Tunairudisha Injili.
And so the teaching will be around that.
Na kwa hiyo mafundisho yote yatakuwa yakielea katika eneo hilo.
The power of the gospel, very Jesus focused.
Uwezo wa Injili, Itakuwa imejielekeza kwa Yesu
and about the new covenant.
na kuhusiana na Agano Jipya.
You know, Jesus established a new covenant
Unajua Yesu alianzisha Agano Jipya
when he died and rose again.
alipokufa na kufufuka tena.
So that new covenant is based on God's grace.
Kwa hiyo agano hilo jipya limejikita katika neema ya Mungu.
And so we have 3 days to really, really teach this.
Kwa hiyo tuna siku tatu za kufundisha hasa kuhusiana na hiki.
And Dr. Anthony will be there
Na Daktari Anthony atakuwepo na Mchungaji Stefan.
and Pastor Stefan. So, but then on the last day,
Na katika ile siku ya mwisho
that's an impartation service.
tutakuwa na ibada ya kuambukizwa nguvu za Mungu.
Come every day and hear the teaching.
Njoo kila siku kuweza kusikiliza mafundisho.
But on June the 23rd,
Lakini tarehe 23 mwezi wa 6
we have dedicated that service
tumeiweka wakfu ibada hiyo
to a special Holy Spirit impartation.
kwa ajili ya mwambukizo maalum wa Roho Mtakatifu.
All the speakers will be there,
Wanenaji wote watakuwepo
and all of them will lay hand on every single person.
na wote watamwekea mkono kila mmoja atakayekuwepo.
Not release anything special from us. No, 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 no.
Tutatoa chochote cha maalum kutoka kwetu sisi? Hapana, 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 hapana.
But release faith in the gospel.
Lakini kuachia imani katika Injili.
And then we believe the pastors and leaders from all over Tanzania
Pia tunaamini kwamba wachungaji na viongozi wote kutoka Tanzania kote
will have a new energy and power
watakuwa na nguvu na uwezo mpya
to carry out the gospel to the ends of the world.
kuweza kuendeleza Injili katika maeneo mbalimbali
For a gospel revolution in Tanzania.
kwa ajili ya Injili ya mapinduzi Tanzania, na Tanzania itamuona Yesu.
And Tanzania shall see Jesus.
Naam, semina ya viongozi wa kiroho hii, mitume, walimu, wachungaji, manabii na wainjilisti, ni tarehe 21 mpaka 23 ukumbi wa Diamond Jubilee. Msikilizaji ambaye ni mtumishi wa Mungu, Biblia inasema ufahamu ni nguvu na maarifa hujenga uwezo. Na tabia mojawapo, sifa ya mtu mnyenyekevu ni kuwa tayari kujifunza. Kukubali kwamba nataka kujifunza zaidi ni tabia ya kiungu ya unyenyekevu. Na siku zote wanaomtafuta Mungu kwa kutaka maarifa huwa Mungu anaonekana. Kwa nini basi ukose? Fikiri watumishi wa Mungu wanasafiri kutoka mbali kuja tu kupandikiza maarifa ama kutoa kile walichonacho. Kuitwa kwenye semina ya watumishi wa Mungu haina maana unaonekana hujui. Lakini watumishi wa Mungu wanatofautiana vipawa, karama, taaluma, uzoefu na jinsi ya kutumiwa na Mungu. Basi wewe unatumiwa hivi, mwingine anayekuja kukufundisha atakuwa amemuona Mungu kwa jinsi hii katika uzoefu wake na atakupa kitu kingine ambacho kitakusaidia katika safari ya utumishi. Huna sababu ya kukosa. Mtume, mwalimu, mchungaji, mwinjilisti, nabii, tarehe 21 mpaka 23 ukumbi wa Diamond Jubilee. Hii sasa ni kwa ajili ya viongozi. Na umemsikia mtumishi wa Mungu anasema siku ya mwisho mtumishi wa Mungu Daktari Peter Youngren pamoja na wenzake wataweka mikono juu ya viongozi watakaofika pale. Na wamesema sio kwa sababu wao ni special sana au wanatoa kitu ndani yao kukuwekea wewe, hapana. Wanafanya kwa imani ili Mungu atende juu yako. Mtumishi wa Mungu Bruno Mwakibole, fursa hii haswa kwa watumishi wa Mungu, una lipi la kuwaambia?
Ndio.
Hii ni neema ya tofauti, na siku zote maarifa ndiyo nguvu. Ufahamu ni nguvu, maarifa hujenga uwezo, na Mungu anatafutwa. Sasa watumishi wa Mungu wa Tanzania, neema imekuja, hakuna gharama, badala yake mnagharamiwa. Sasa mwitikio wenu kwa hili sijui ukoje, na una lipi la kuwaambia watumishi wengine?
Asante sana mtangazaji, tumie fursa hii kuhamasisha, kuwatia moyo, maana ni namna pekee ambayo Mungu anatuletea umoja katika Tanzania, kwa sababu ile kujigawa kwa madhehebu sasa kunatolewa kabisa. Hatulipokuwa tunakaribishwa, kutambulishwa, ilikuwa madhehebu mbalimbali, hatukujiona kama tuna tofauti za kimadhehebu, na kwa sababu tumekaa wote pamoja katika vikao mbalimbali, niwahamasishe, niwakumbushe, niwahimize watumishi wa Mungu wote, maaskofu, wachungaji, wale wote ambao wana watu ambao wanasimamia, wawahamishe watu wao kwa namna ambavyo wanaendelea kujitokeza, hasa katika pia kutumika katika kongamano na mikutano kama wahudumu, ambao pia tunahitaji bado na siku ambazo tunahitaji, lakini pia kuonyesha kwamba walikuwa hawana unafiki walipokuwa wamemsikiliza Dr. Peter Youngren Alipokuwa ametuketisha tukala chakula pamoja naye, na tulikuwa tumefurahi sana kwamba Mungu anatuleta Watanzania pamoja bila kujali tofauti za madhehebu yetu, kitu ambacho ni kilio cha moyo wangu. Mimi binafsi natamani sana tumalize kabisa tofauti zetu, kwa sababu mbinguni hatuendi kwa madhehebu. Kwa hiyo watu kama wanapokuja kutuleta umoja kama huu ni vizuri sana sana, madhehebu yote, Moravian, Anglican, Mennonites, AIC na mitume na manabii ambao wote tunakuta kwa pamoja, tunajiona kwamba wote ni kitu kimoja. Tunashukuru sana sana kama watajitokeza kwa wingi sana kwenye kongamano, hata kwenye mkutano, kwa sababu tulimsikiliza in person akituelezea vile ambavyo ana shauku na kiu na Mungu anamtumia kuonyesha upendo nao kwetu wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wote wa dini, maana hata Waislamu bado wana nafasi kukaa nao, tuone namna ambavyo tunakuwa pamoja katika tamasha la urafiki pamoja na hiyo kongamano.
Hii semina ya viongozi wa dini, Askofu Mwakibolwa ameongea haswa kwa mzigo mkubwa. Jamani, viongozi wa dini kushiriki kwa umoja. Sasa hivi ule utengano hauna nafasi, na wachungaji mmekuwa mkiwarushia rushia vijembe fulani, mitume na manabii sasa hivi wamewaacha mbali. Msemaji wao yuko hapa kifua mbele kabisa kwamba mitume na manabii sasa hivi sisi hatupo kabisa kwenye kukataa ushirika, sisi tuko mstari wa mbele. Mtumishi wa Mungu Tita Abubakar, karibu.
Sawa kabisa.
Ya kwanza nishukuru sana mtangazaji jinsi ambavyo mmejaliwa kuzitamka herufi bila shida na ajira iendelee. Kama kuna wengine na mpango wa kuondoa kazini hawajazaliwa bado, na kama wapo washindwe katika jina la Yesu.
Amina.
Kuna jambo moja nataka kusema kuhusu watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ndani ya huduma tano na wale viongozi kutoka kwenye makanisa yote. Kuna kauli moja mimi hujenga sana moyo wangu sana. Yesu aliposema neno hili kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, disciple of Jesus. Sasa tunasahau kazi yetu ya kwanza, ama cheo chetu cha kwanza, ama nafasi yetu ya kwanza. Nafasi yetu ya kwanza sisi ni wanafunzi wa Yesu. Na kwa kuwa wanafunzi wa Yesu, hata kama ni mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, askofu, kwa majina yoyote, akibishopu, nabii mkuu, lolote ambalo unajipenda mwenyewe. Unajua kila mtu kwa mahaba yake anapenda aitwe nabii mkuu, sawa, wetu si akibishopu, sawa, majina yoyote, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu hiyo tusijihesabie haki kwamba mimi ni mtume, mimi nabii, mwinjilisti, mchungaji, nani atanifundisha? Sisi wanafunzi wa Yesu. Tafsiri ya mwanafunzi ni yule anapenda kufundishwa. Lazima tukubali kufundishwa. Yesu angesema kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, basi nafasi tungekosa, maana kila mtu yuko sawa sawa. Sisi wanadamu, we are the human being, that's why we are not perfect. Mungu amekamilika. Tuje tumsikize Daktari Peter Youngren, ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa. Nimeshangaa Watanzania wote, makabila yote, kwa madhehebu yote, tuje. Hata kama ni askofu, hata kama ni mwalimu wa chuo cha Biblia, bado ni mwanafunzi wa Yesu. Njoo tukubali kufundishwa. Na sio Dr. Peter Youngren anatufundisha, hapana, ni Yesu ndani yake. Yesu ndio mwalimu mwema. Yesu ndio anatufundisha na tunaamini kwamba mafundisho tunapata. Nimebarikiwa kwamba wasifate miujiza, wasifate uponyaji, wamfate Yesu ambaye ndio mtenda miujiza. Ndio anatufundisha sisi. Kwa niombe mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, pamoja na viongozi wa makanisa, tujitokeze. Hata kama hujaandikwa jina lako, hujaandikisha, wewe fika bila hofu, bila mtihani. Lakini pia tusisahau, kwa sababu unajua kongamano hili tumeandaa chakula kwa siku mbili hizo, 21, 22, tutapata chakula pale kwa pamoja, kwa sababu hata Yesu alipowaketisha watu wa kutosha aliuliza kwamba je, tutafanyaje? Samaki wawili akatokea mikate mitano, walikula wakasaza idadi ya wanaume 5,000 maana zaidi. Tunahitaji kwamba tuhudhurie.
bila kukosa. Mungu awabariki sana. Naamini sina shaka mtakuja. Asante.
Kama ambavyo huna shaka na Yesu katika kazi zake, ndivyo atakavyowaleta. Ndivyo anavyotuambia msemaji wa Umoja wa Mitume na Manabii hapa, mtumishi wa Mungu Daktari Mtume Peter Rashid Abubakari. Hakuna kiingilio. Mtume, mwalimu, mwinjilisti, mchungaji, nabii, hakuna kiingilio Diamond Jubilee, hakuna. Hakuna kujisajili kwamba natuma message mahali fulani usajili wangu ukubaliwe. Unafika pale alafu unajisajili pale pale Diamond Jubilee. Kwa hiyo ni nafasi ya kuonyesha ushirikiano, nafasi ya kuonyesha kiu ya kutafuta maarifa. Unajua ukisoma Biblia vizuri unaona itafika mahali haya maarifa yatatafutwa. Kama sasa hivi watu wanatoka Canada kuja kutubembeleza, kuna kipindi tutayatafuta na yanaweza yasipatikane.
Yeah.
Lakini wanaojiwekea hazina ya maarifa bila shaka watakuwa wamejiwekea msingi ulio imara sana. Mchungaji Askofu Mwakibolo, kumradhi, askofu mkuu wa makanisa ya Mito ya Baraka. Muda wa semina, ninaomba uwekwe vizuri. Muda wa semina,
Asante.
siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu
Ya tarehe 21 semina itaanza saa 8 na saa 8 mchana, na itakuwa ni vizuri sana ukafika mapema, na ukifika mapema ukifika pale ndio utakapojiandikisha ili tujulikane.
mchana. Siku hii ya saa 8 kutakuwa na chakula au chakula ni siku ile ya semina kufanyika siku nzima?
Nafikiri ratiba nilikuwa na mimi ni kwamba hapa kuna riski chakula. Sasa chakula kipo kwa sababu watu wanaingia tarehe 20.
Aha, sawa. Aha.
Wanapoingia tarehe 20, 21 watakuwepo. Sasa sidhani kama watu hao watashibishwa mpaka saa 8 bila riski.
Chakula kipo.
Sidhani kama mtu atapata neno.
Tena tunasema hivi, chakula na vinywaji vitatolewa bure.
Na
Usiseme kipo ukafikiri utaulizwa hela. Yaani safari usipokuja kujifunza uwe na cha kumwambia Mungu kwa nini hujaja.
free.
Ila jamani, waandaaji wamejipanga vizuri.
Chakula cha roho na cha mwili.
Siku ya pili tarehe 22.
Tarehe 22 itaanza mapema kabisa saa 2 na 23 itaanza saa 2 na mwisho saa 6, maana baada ya hapo tunaenda kwenye kongamano. Kwa hiyo siku zote hizo chunga hizo ratiba ili uweze kushiriki kikamilifu.
Na mimi niendeleze tu hapo. Watumishi wa Mungu, mjitokeze kwa moyo wa unyenyekevu wa kutaka kujifunza. Biblia inasema wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Ni swala la kumpa Mungu nafasi tu. Yaani mtumishi wa Mungu wakati anaongea, Roho Mtakatifu atakutafsiria wewe kwa vile ambavyo umejiandaa tu kusikiliza na kupokea kwa unyenyekevu. Mimi ni Edna Malisa, hii ni Wapo Radio na Wapo TV. Tamasha kubwa kabisa la urafiki na semina kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tarehe 21 mpaka 23 Diamond Jubilee ni semina. Tarehe 23 mpaka 26 uwanja wa Uhuru ni tamasha la urafiki. Kwa hisani kubwa ya World Impact Ministry chini ya Daktari Peter Youngren kutoka Canada, mwakilishi wake ni mchungaji Jacob Wanderstein ambaye ni mratibu wa matukio na matamasha yote ya huduma hii, na tuko naye hapa. Theme, kwa maana Kiswahili ni kigumu hapa, dhima. Dhima au kama tulivyozoea maudhui, lakini dhima ya semina hii kwa watumishi wa Mungu ni nini haswa? Na swali hili nimuulize mchungaji Jacob.
Pastor Jacob, what's the theme of this event?
The seminar.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
The seminar theme is the gospel
Dhima ya semina hii ni Injili
and the new covenant.
na Agano Jipya.
And so we have three speakers.
Na kwa
Three speakers.
sababu tuna wanenaji watatu,
And Dr. Peter is the main speaker.
na mnenaji mkuu atakuwa Daktari Peter,
But all three speakers are talking about the gospel,
lakini wanenaji watatu wote hawa wanazungumzia Injili,
the power of the gospel, and what the new covenant is all about.
uweza wa Injili na Agano Jipya linahusu nini.
You know, we don't live in an old covenant anymore.
Unajua hatuishi tena katika Agano la Kale,
We live in a new covenant
tuko katika Agano Jipya
of God's grace.
ya neema ya Mungu,
And that's what we want to emphasize.
na hicho ndicho ambacho tunataka kukisisitiza.
Many ministries, they are mixing old covenant with new covenant.
Unajua huduma nyingi za changanya kati ya Agano la Kale na Agano Jipya.
They put some old covenant and new covenant and make a nice soup.
Wanachanganya Agano la Kale na Agano Jipya na kutengeneza supu nzuri.
Oh, it tastes very good.
Ina ladha nzuri.
Just like Abraham, he liked Sarah and he liked Hagar.
Kama vile Ibrahimu alimpenda Sarai na kumpenda Hajiri.
He kissed Sarah one day,
Siku moja alimbusu Sara,
and then he ran over to Hagar.
pia akamkimbilia Hajiri, akambusu, akamkisi namna hiyo.
You know, Paul's talked about this.
Unajua Paulo anazungumzia hili,
He said, this is a picture of the gospel.
anasema hii ni jazanda Injili.
Yeah.
Ndio.
Hagar is a picture of the law, the old covenant.
Hajiri anazungumzia sheria, Agano la Kale,
What we can produce by ourselves.
kitu ambacho tunaweza kukizalisha kwa nguvu zetu wenyewe.
Hagar produced the son. Yes.
Unajua Hajiri alimzaa mwana,
Talks about our own works.
anazungumzia matendo yetu wenyewe.
But Sarah is what we cannot produce.
Lakini Sarai ni kile ambacho hatuwezi kufanya kwa nguvu zetu wenyewe,
Only what God's grace can produce in our lives.
ndio tunaweza kufanya tu kwa neema ya Mungu.
You can read about this in the Bible, but this is what we will talk about.
Unaweza kusoma hili katika Biblia.
And so with the new covenant of God's grace,
Kwa hiyo Agano Jipya kuhusiana na neema na uwezo wa Injili.
and then the power of the gospel. So it's going to be a lot of teaching,
Kwa hiyo kuna mafundisho mengi,
but with a lot of stories and of course experience from our team.
zikiwa pia na shuhuda nyingi na uzoefu mwingi.
Yeah, and then the end of the service
Na mwisho wa ibada ile,
is where we will let Dr. Peter and the whole team will lay hand on every person.
hapo ndipo Daktari Peter na timu yake yote atakapowekea watu watakao kuwepo mikono.
And we believe something great is going to happen.
Tunaamini kwamba kitu fulani kikubwa kitatokea.
A really awesome time in the Holy Spirit.
Tutakuwa na muda mzuri katika Roho Mtakatifu,
And people and pastors and leaders will take this very seriously
na watu wachungaji na viongozi wengine watamaanisha katika hili.
and be on fire for the gospel.
Tutakuwa katika moto kwa ajili ya Injili.
That's what Bishop Mwakibolwa was and Peter Rashid. It's your focus.
Yes, yes, yes.
Askofu Mwakibolwa na Peter Rashid, huu ndio mwelekeo wenu, mtazamo wenu.
Yes.
It should be Tanzania's focus.
Inatakiwa kuwa mtazamo wa Tanzania.
Yes.
The gospel of Jesus.
Injili ya Yesu kuwa ndio uwezo wa Mungu.
That's the power of God. Let me tell you one more thing.
Na acha nikwambie kitu kimoja zaidi.
Often people come to me, or to Dr.
Mara nyingi watu hunijia, nikiwa na Dr.
Peter, say, please pray for me.
Peter, tafadhali niombee, tafadhali niwekee mikono, nataka kuwa na nguvu za Mungu.
Please lay hands on me. I want your power. I remember in one country in Africa,
Nakumbuka nchi moja huko Afrika,
I'm not going to tell you which country it was, but Peter was sitting on his chair
siwezi kutaja nchi hiyo, lakini Peter alikuwa amekaa kwenye kiti chake
after he was finished preaching at the seminar.
baada ya kumaliza kuhudumu katika semina ile,
And then when it was time for him to leave to go to the hotel,
na alipoinuka kwenda hotelini, nikaangalia pale kwenye kiti kile alichokalia,
I looked at the chair, and it was a line of hundreds of pastors lining up to the chair.
na kulikuwa kuna mstari mrefu wa mia wachungaji wakitaka kukaa katika kiti alichokuwa amekalia Daktari Peter,
They wanted to sit in his chair because they thought it was some anointing in his chair,
wakiamini kwamba pengine kulikuwa kuna upako katika kile
some special magic power.
nguvu fulani ya miujiza.
I don't know if you can see on the camera here,
Sijui kama unaweza kuona kupitia kamera hii, lakini mmoja baada ya mwingine walikuja wakawa wanajisugua katika kile kiti namna hiyo.
but one by one came and they were rubbing themselves on the chair. Come on, we need to come back to the gospel. Come on.
Tunatakiwa kurejea katika Injili.
So that's 3 days.
Kwa hiyo siku hizo tatu
We're teaching the simplicity of the gospel,
tunafundisha kuhusiana na uwepesi wa Injili, wa kuhusiana wa neema ya Mungu, na unaweza ukapata matokeo.
of God's grace, and how you can have results. You know, like I said, when people want us to pray so that they can have some power.
Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba watu wanataka kuombea ili waweze kupata nguvu za Mungu.
This is like mathematics.
Hii ni kama swala la kimahesabu.
If you have the gospel,
Kama unayo Injili,
then you have the power of God.
basi unao uwezo wa Mungu,
Because the gospel is the power of God.
sababu Injili ni uwezo wa Mungu.
So again, that's why we are focusing on the gospel.
Tena tumejielekeza katika Injili, tunairejesha Injili.
We are taking the gospel back. The gospel is going to be front and center in Dar es Salaam.
Injili inakwenda kuwa mbele na katikati na muhimili wa Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba unakuwepo.
So make sure you be there.
Sioni haya Injili kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Naam. Ukiwa na Injili basi una nguvu za Mungu. Kwa hiyo dhima ya semina ile ni Injili inayobeba nguvu ya Mungu. Jamani watumishi wa Mungu, mpaka natamani na mimi niwepo. Nitaruhusiwa kweli?
Karibu sana. Tena wewe ndio wa kwanza.
Natamani nikajifunze kuhusu Injili na nguvu ya Mungu. Nimebarikiwa sana na maelezo hayo. Mtume Peter Abubakar, unaratibu watumishi wa Mungu wanaotoka nje ya Dar es Salaam. Unavyoona mwitikio ukoje?
Ya kwanza nishukuru sana Mungu kwa sababu mwitikio wa watumishi wa Mungu kutoka nje ya Dar es Salaam Mikoani wameitikia vizuri, na wengine nimeshangaa wamesikia katika kuna mikoa fulani hatukuitarget kualika, lakini wamesikia. Baada ya kusikia wanasema kwamba wanakuja kwa gharama zao, na kwa sababu tuna ratiba kwamba wanakuja kutoka mikoani na sisi tutachangia nauli kidogo kwao, ili wajue kwamba tuko pamoja na wao. Kwa tumejiandaa, tutachangia nauli kidogo, na pia tutawahost, tutawapokea, watalala, watakula. Kwa hiyo kuna mwitikio mkubwa sana, na kuna baadhi ya watu wakasema kwamba ni yule Dr. Peter Youngren, ni yule kutoka Canada. Nikasema ndio. Akasema tena ni yule Dr. Peter Youngren kutoka Canada. Akasema ndio. Mimi sihitaji hata hela yake yoyote, takuja kwa gharama zangu. Nikifika tu pale najua kwamba naenda kupokea kitu kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna mwitikio mzuri sana, na ukizingatia nimejaliwa kutumia lugha ya kuhakikisha kwamba watumishi wa Mungu tuko pamoja. Sina ile maneno yani kujiinua, kuna kama mimi ni zaidani, hapana. Mimi najua kwamba siku zote ninachokifanya si usiku ubebe utukufu, namwachia Jehova Shama, not I but Christ. Kwa atakuja. Mungu ni mwema sana. Thank you.
Watumishi wa Mungu kutoka mikoani watakuja na wengine wanakuja kwa gharama zao. Umenikumbusha watu waliokuwa wanamfuata Yesu hadi siku tatu hawajala, wanaenda kwa miguu mpaka Kristo anasema naogopa kuwaaga watu hawa wasiende, wasije wakazimia njiani.
Yeah. Kwa miguu. Yes. Naam.
Ndio huyo anakuja kwa gharama zake mwenyewe.
Yeah.
Watumishi wa Mungu mlioko Dar es Salaam, jamani, mkikosa aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Wachungaji, mitume, manabii na wainjilisti. Neema kubwa inawafuata mpaka miguuni.
Namba.
Ni semina ya watumishi wa Mungu itakayoendeshwa na World Impact Ministries chini ya mtumishi wa Mungu Daktari Peter Youngren katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia tarehe 21, 22 na 23. Tarehe 21 ni saa 8 alasiri, tarehe 22 ni kuanzia saa 3 asubuhi na tarehe 23. Na baadaye tunaenda kwenye lile tamasha kubwa kabisa mchana. Mahali ni ukumbi wa Diamond Jubilee. Wasiliana basi na waratibu wa matukio haya kwa 0716 038 379, 0716 038 379 na 0757 805 898, 0757 805 898. Tamasha kubwa la urafiki na semina ya watumishi wa Mungu chini ya mtumishi wa Mungu Peter Youngren, daktari huyu kutoka nchini Canada. Mwakilishi wake ni mchungaji Jacob Wandstein ambaye tuko naye hapa. Lakini watumishi wa Mungu mnaotokea mikoani, msemaji wa Umoja wa Mitume na Manabii Daktari Mtume Peter Rashid Abubakar ndiye anayeratibu safari yenu na mapokezi yenu. Tafadhali unakotusikia kutoka kokote, Morogoro, Pwani, Tanga, Zanzibar, Dodoma na baadhi ya maeneo ambayo tunasikika, na unayetupata kupitia Wapo TV nchi nzima, wasiliana na mtumishi wa Mungu huyu Peter Rashid Abubakar kwa 0763 340008, 0763 340008, utapata kuzungumza naye. Na tunakaribia kuhitimisha. Mchungaji Jacob,
Pastor Jacob,
bila shaka kwenye tamasha la urafiki
of course, during the friendship event,
mnenaji mkuu atakuwa ni Daktari Peter Youngren kama sikosei.
the main speaker is going to be Dr. Peter Youngren. Am I right?
He's the only speaker.
Ndiye mnenaji pekee katika tamasha la Urafiki.
And it starts 3 p.m. every day
Na tamasha litaanza kila siku saa 9 za alasiri
with various music and performers.
kwa nyimbo nyingi, uimbaji mwingi.
I think we have mentioned some of the singers.
Na Askofu Mwakibolwa ametaja baadhi ya waimbaji,
And then Dr. Peter will be the only speaker
na Daktari Peter atakuwa mnenaji pekee
every day, June 23 to 26.
kila siku kuanzia tarehe 23 mpaka 26 mwezi wa 6 mwaka huu.
Yeah, it's only the seminar where we have 3 speakers.
Semina ndio itakuwa na wanenaji watatu,
But at the festival, it's only Peter.
lakini kwenye ile tamasha atakuwa mnenaji pekee Daktari Peter Youngren.
Msikilizaji, tamasha hili ni tarehe 23 mpaka 26 uwanja wa Uhuru, kila siku kuanzia saa 9 alasiri. Waimbaji wengi kwa maana ya tamasha. Unajua tamasha yani ni kusifu kwa kwenda mbele, baadaye Kuabudu, baadaye mtumishi wa Mungu Peter Youngren anasimama, alafu tunamuona Yesu akishuka mzima mzima kutuhudumia. Yaani sio tukio la kukosa kabisa. Uwanja wa Uhuru, si unajua uwanja wa Uhuru maeneo ya Temeke kule. Watu wa Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru uko karibu kabisa na uwanja wa Taifa, tunajua jinsi ya kufika kuanzia tarehe 23 kila siku saa 9 alasiri. Watumishi wa Mungu, Semina Diamond Jubilee kuanzia tarehe 21. Na kutajia mawasiliano, alafu nitarudi kwa watumishi wa Mungu kama wana neno la kuaga. 0716 038 379, 0716 038 379 na 0757 805898. Wasiliana na waandaji hawa watakujibu. Na unayetoka mikoani, mchungaji na mtumishi wa Mungu, Daktari Mtume Peter Rashid Abubakar, 0763340008. Ninarudi kwa watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuhitimisha. Tuanze na msemaji wa Umoja wa Mitume na Manabii, Daktari Mtume Peter Rashid Abubakar. Neno lako la mwisho kwa msikilizaji na mtazamaji.
Ya, mimi niseme kwamba neno la mwisho, watumishi wote wanatoka mikoani tunawaombea Mungu awafikishe salama, na wanaokaa Dar es Salaam wote tunakaribisha, lakini pia naomba msikose mkutano mkuu wa siku tarehe 23 hadi 26 mwezi wa 6. Mungu awabariki sana. Amina.
Askofu Mkuu Bruno Mwakibolo.
Ya, na mimi nikuombe wewe unasikiliza, kama unafahamu ambaye anaweza kukosa nafasi ya kusikiliza, tukuombe utumie nafasi hii kupeleka tangazo hili kwa wengi wengine. Hii ni neema iliyotujia Watanzania, tusio wachoyo. Umesikia, hebu wapeleke na wengi wengine ambao kwa sababu moja wengine hakuweza kuisikia, ili tukaone kile ambacho Mungu ametukusudia kwa pamoja kama Tanzania. Kama nilivyosema pale awali, iko siku hii nchi iliyoko na vile vilivyoko vitachoma moto. Hii tamasha Urafiki limelengwa kuja kutuepusha na hatari hiyo. Mungu abariki sana.
Mtumishi wa Mungu Jacob Wonderstein, kwanza ni heshima kubwa kabisa kuwa na wewe hapa.
Reverend Jacob, it's a good privilege to have you here.
Asante sana kutoka Canada kwa ajili ya kuja kuratibu tamasha
Thank you for coming all the way from Canada for this festival
na semina ya watumishi wa Mungu.
and the Seminar for Leaders and Pastors.
Na bila shaka utapeleka salamu kwa Dr.
Of course, we extend our greetings to Dr.
Peter Youngren kwa shukrani zetu hizi kwa kujitoa kwenu.
Peter Youngren. Our thanks to him for your commitment.
Na nikupe nafasi hii basi uzungumze na msikilizaji na mtazamaji wakati tunaenda kuhitimisha.
May I please give you this chance to speak with the listener.
Thank you so much. Thank you for having me here.
Asante sana, asante kwa kuwa nami hapa.
Thank you for watching.
Asante sana kwa kutazama.
We are all looking forward to see you.
Tunatazamia kuoneni nyote.
You will be very welcomed at the seminar,
Tutakaribisha sana katika semina ile,
and everyone is welcome at the Gospel Festival.
na kila mmoja anakaribishwa katika tamasha la Injili.
We believe in a great joy in the city of Dar es Salaam.
Tunaamini katika furaha kubwa katika jiji la Dar es Salaam.
Just as Philip went to Samaria 2,000 years ago,
Filipo akaenda kule Samaria miaka 2000 iliyopita katika Matendo ya Mitume sura ya 8.
in Acts chapter 8, it says he preached Christ to them.
Biblia inasema kwamba alimhubiri Kristo kwao.
That's all we are doing.
Hicho ndicho tunachokifanya.
We are preaching Jesus Christ.
Tunamhubiri Yesu Kristo.
And just as there was great joy in Samaria,
Kama kulikuwa na furaha kubwa katika mji wa Samaria,
there will be great joy in Dar es Salaam.
kutakuwa na furaha kubwa hapa Dar es Salaam.
And that joy and knowledge about Jesus will spread
Na furaha ile na ufahamu ule kuhusiana na Yesu utaenea katika Tanzania yote na duniani kote.
in all of Tanzania and all over the world. Tanzania shall see Jesus.
Tanzania itamuona Yesu.
So come and join this movement.
Kwa hiyo njoo na ungane na vuguvugu hili.
Come to the seminar.
Njoo kwenye semina ile.
Invite your friends to the festival.
Karibisheni marafiki zenu katika tamasha lile.
This will be an historic event and a great breakthrough for the gospel.
Hii itakuwa ni tukio la kihistoria na mpenyo mkubwa kwa ajili ya Injili.
So we will see you there, and thank you so much.
Kwa hiyo tutakuona pale na asante sana.
Nashukuru sana.
Thank you so much.
Asante sana, ni watumishi wa Mungu hao wanatarajia kukuona. Hata mimi nitakuwepo. Unajua msikilizaji na mtazamaji, kila mahali injili ilikofika hali ya hewa imekuwa ikibadilika. Ukichukua tu hatua kufika kwenye tamasha, maisha yako yanabadilika kuanzia pale, kwa sababu Yesu Kristo alikuja duniani ili kuleta mabadiliko. Asante sana, mimi ni Edna Malisa, hii ni Wapo Radio na Wapo TV. Nikushukuru sana kwa niaba ya watumishi wa Mungu hawa, Hatuna la ziada. Tukutane katika tamasha la Urafiki uwanja wa Uhuru, na watumishi wa Mungu tukutane katika semina Diamond Jubilee. Ili kujua nini kinajiri, endelea kufuatilia Wapo Radio na Wapo TV. Bye bye.
Kila mmoja pasipo kujali dini anakaribishwa katika uwanja wa Uhuru katika tamasha la Urafiki 2022 na Dr. Peter Youngren. Tarajia upendo wa Mungu kuleta uponyaji na tumaini kwako na kwa familia yako. Hakuna kiingilio cha tamasha hili, ni bure kuanzia Alhamis tarehe 23 Juni hadi Jumapili tarehe 26 Juni saa 9 alasiri. Dr. Peter Youngren sio mponyaji, ila ameona Mungu akifanya miujiza isiyopingika katika mataifa zaidi ya 60. Vipofu wameweza kuona, viziwi kusikia, viwete kutembea, familia zimeokolewa, watu kufanikiwa na maajabu mengine mengi yametokea kwa sababu ya upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Peter Youngren husema si ni dini moja juu zaidi ya nyingine, ni upendo wa Mungu kwa watu wote. Ni tamasha la Urafiki 2022 uwanja wa Uhuru, Jumanne tarehe 23 Juni hadi Jumapili tarehe 26 Juni saa 9.